Ni hali ya utulivu na tafakari imetanda katika eneo la kaburi la aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli hapa Chato mkoani Geita. Familia, viongozi pamoja na wananchi wamekusanyika hapa kufanya ibada maalum ya kumbukumbu ya kiongozi huyu, huku wengi wakitumia nafasi hii kufika kaburini kutoa heshima zao za mwisho, kuendelea kutafakari urithi aliouacha kwa taifa, na wengine basi wakiwa wanaendelea kwa ajili ya kuweka kumbukumbu katika eneo hili kwa ajili ya kupiga picha.
Kiukweli yani ilikuwa yani kwanza mimi nilikuwa na hamu sana kuja. Mimi natokea Dar es Salaam. Naitwa Dula Kibajaji, ni kiongozi wa bodaboda kutoka Ilala hapa. Lakini nimeguswa, nimevutwa baada ya hii shughuli ya leo, nikasema lazima na mimi nifike huko. Kiukweli kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni kipenzi chetu. Alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo naona shughuli kama hii siku 17, hii tarehe 17 yake, mimi nilikuwa nishajipanga mapema nikasema lazima nije nihudhurie. Na leo tumeona tumefanya matembezi ya kutosha, tumejifunza vitu vingi na tumeingia. Nilikuwa mara hata sijawahi kufika hata siku moja. Ila leo ndo mara ya kwanza kufika. Kwa hiyo tayari ni balozi kwa hata kwa wenzangu kwamba jamani kule bwana hali ni iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Jambo gani unalikumbuka kwa hayati Magufuli?
Jambo tunalikumbuka kwa mfano sasa hivi angalia Dar es Salaam kuna barabara za juu, flyover. Sasa hivi ona treni daraja la Busisi, wakati natoka Mwanza napita Busisi pale mpaka raha mjomba. Kwa hiyo vitu yani story yake ni boy, yani haitosahaulika. Yani ameacha vitu hivi, ameacha vitu ambaye ni kweli havitosahaulika kabisa.
Una ujumbe gani sasa kwa Watanzania ambao wanamuenzi?
Kwa niaba ya Watanzania nataka kueleza kitu kimoja, tuendelee kumuenzi Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ametuachia alama moja ambayo haitosahaulika.
Leo umekuja kuliona kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Nimekuja kuliona maana kipindi amefariki nilikuwa Mwanza. Nimejisikia vizuri maana Mwenyezi Mungu hatuwezi tukapangua. Alikishapanga amepanga. Kwa hiyo hatuwezi tukapangua.
Wewe ni jambo gani la msingi ambalo unamkumbuka Magufuli?
Mambo mengi sana. Mambo mengi sana, amefanya mambo mengi sana kwa kweli.
Unaweza kutusaidia machache?
Machache kwa kweli, basi siwezi. Kwanza nina huzuni kulingana kwanza na hali nilionayo, ila nina furaha kwa kuwa Mwenyezi Mungu alishaamua, basi hakuna ujanja. Ni mengi aliyoyafanya.
Mfano,
Kwanza amejenga mashule, amejenga hospitali nyingi, miundombinu, haya daraja la nani la Kigongo, kwa kweli mambo makubwa sana ameyafanya.
Mimi sio mkazi wa hapa, nimetoka Dar es Salaam, kwa nikaona bora nifike nijumuike nione alipolala. Niseme kwangu ni historia kubwa, ni historia kubwa. Lakini la pili, alikuwa ni rais kipenzi cha watu, mwenye kufanya yale ambayo ni mema kwa Mungu na binadamu pia. Kwa hiyo kwangu mimi ni historia kubwa sana kwangu kufika na kuona.
unaitwa nani na wewe unakaa wapi?
Naitwa Olesta, natokea Jikomboe High School.
Leo umeliona kaburi la hayati Magufuli.
Ndio, nimejisikia vizuri.
Umejisikiaje kwanza? Lakini ulivyoona kaburi lake na unavyosikia watu wanavyomuongelea, mtu akikuuliza unaweza kusema Magufuli alikuwa ni kiongozi wa aina gani?
Alikuwa ni kiongozi mnyenyekevu aliyeongoza watu kwa kuwasaidia umoja, kuwapa amani na kuwasaidia mambo mbalimbali ya kubagua mtu yeyote.
Kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru, kuwapongeza na Mungu awabariki sana. Lakini kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuishukuru familia yangu chini ya kiongozi wa familia yetu ambaye ni mama yangu, Mama Janet Magufuli. Wengi mnafahamu tumepita hospitali, misaada tumetoa na sehemu nyingine tumepita magereza. Huu ni hakikisheni ni mwanzo tu. Tutaendelea kutoa misaada mingi zaidi na zaidi. Hii yote ni kwa ajili ya kumkumbuka mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua na kuendeleza yale yote mema ambayo alikuwa akiwafanyia watu, hususan wale wenye uhitaji na wale wenye kipato cha chini. Sisi kama familia tunaungana naye na tunaendelea kuhakikisha kwamba yale ambayo yalikuwa ni matumaini na ndoto za Tanzania katika kuendelea kujitoa kwa ajili ya wananchi wote basi haifi. Tunaendelea kuiendeleza kwa moyo thabiti.